Sema mwanaume lazima uwe mwanaume.
Say, a man. You must be a man.
Nachotaka moyo wako upone.
What I want is your heart to be healed.
Usibebe mambo yakakuzidi ukafa.
Do not carry things.
Na ukikuta jambo ni zito, nenda mbele za Bwana kama Ibrahim.
When something is heavy, go before the Lord as Abraham.
Ndio maana unahitaji madhabahu ya Mungu.
That is why you need the altar of God.
Ndio maana unahitaji ibada kama hii ambayo ni ya wanaume kwa wanaume tu.
That is why you need a service like this. It's only for men.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema mimi nitafanya mambo makubwa
Say, I will do great things
Nitafanya mambo makubwa
kirahisi kabisa,
simply.
kirahisi kabisa.
na nampa Mungu moyo wangu.
And I'll give my heart to the Lord.
Mpa Mungu moyo wangu.
Ndio.
Oh yes.
Mnakumbuka neno la mwezi huu ni nini?
Remember the word of this month.
Eh? Sema kwa sauti. Sema kwa sauti.
Kumpa
Give your heart to God.
Mpe Mungu moyo.
wako
Mwambie jirani yako, mpe Mungu wako moyo wako.
Tell your neighbor, give your heart to God.
Usipofanya hivyo, waweza kushawishiwa na Eva, waweza kushawishiwa na mtu yoyote.
If you don't do so, you might be convinced by Eve. You might be convinced by anybody.
Usiweke moyo wako kwa watoto wako.
Do not put your heart to your children.
Usiweke moyo wako kwenye mali zako.
Do not put your heart to your wealth.
Usiweke moyo wako hata kwa mke wako, hata kwa mchumba wako, kumwambia nakupenda kwa moyo wangu, utampoteza.
Do not put your heart even to your wife, even to your fiancé, that I love you with all my heart. You will lose them.
Eti moyo wangu wote nimekupa, utakwisha.
All my heart, I give it to you, you'll be finished.
Akikuacha na maisha yako yatakuacha.
When they leave you, and your life will leave you as well.
Si umempa moyo?
You've given your heart to them.
Na ukimpa moyo ni rahisi sana kukuacha kama ni mchumba wako, kwa sababu Mungu anataka moyo wako.
And when you give your heart to them, it is easy to leave you if it was your fiancé, because God wants your heart.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, moyo wako na jirani yako
The Bible says, love your God with all your heart, with all your heart, and your neighbor
rafiki yako.
kama nafsi.
as yourself.
Lakini moyo usimpe hata mke wako.
But your heart, do not give it even to your own wife.
Ukimwachia moyo wako unayempenda mkeo, ni rahisi sana akila tunda na we kula tunda.
When you give your heart to the person you love, it is very easy when they eat the fruit for you to eat the fruit as well.
Ni rahisi sana akikubembeleza kumwambia siri ya nguvu zako.
It is very easy for them to give you the secret of your power.
Hakuna mahali Biblia inasema sijui hata mmeo alalaye kifuani mwako asijue siri, lakini Biblia inasema kwamba tunza midomo ya kinywa chako au malango, hata rafiki yako asijue siri ya moyo wako.
There's no place. The Bible says, take care of you. Even your own friend should not know a secret of your heart.
Sema amen. Na akasema hata mkeo alalaye kifuani mwako.
Say amen. Even your wife.
Hello. Muangalie jako muulize, wewe
Look at your neighbor and ask them, you,
uko tayari kuwa mwanaume kila eneo?
are you ready to be a man in every area?
Leo pokea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo.
They receive that spirit in the name of Jesus.
Leo utatoka hapa ukiwa tofauti.
Today you live here as you're different.
Kiuchumi utakuwa tofauti.
Amen.
Financially, you'll be different.
Kimisimamo utakuwa tofauti.
In stand, you'll be different.
Amen.
Kihekima utakuwa tofauti.
In wisdom, you'll be different.
Amen.
Sasa mambo mengine yanayoendelea nyumbani, mavurugu mengine, unaweza kukuta ni hekima tu kidogo imekosekana.
Other things that are going on could be it was only limited wisdom, but I'm saying this, a man, the grace of God is with you.
Lakini nasema hivi, mwanaume, neema ya Mungu iko juu yako, utayaweza,
You will overcome them.
Amen.
utayatengeneza.
You will fix them.
Amen.